You are seeing this power.
Mimi nimepita na mengi.
I've passed through a lot.
Mara nyingine huyakumbuka peke yangu, machozi yananitoka huko.
Sometimes I remember and feel I'm crying.
Yaani nimepita na mengi.
I have passed through a lot.
Mengi, mengi, mengi.
A lot.
Kwa mwili wangu huu, katika maisha.
In my body, in my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeozwa ndoa.
I've been solemnized.
Ni Jumamosi hiyo.
It's a Saturday.
Jumapili tukaenda kanisani Kapecha.
On Sunday, we went to church in Kapecha.
Jumatatu, kila mmoja amechoka na mwenzake.
On Monday, everyone is tired with the other.
Tunarudi Mariakani.
We are now coming back to Mariakani.
Mwenzangu amebeba sanduku lake, maana kila mmoja ana bebe lake.
My wife had his own luggage and I had my own luggage.
Mimi nami nina langu. Tukateremka Makonge tuingie Shariani.
We are taking the route to Makonge to Shariani.
Kila mmoja amechoka. Anasikia hata atupe hilo sanduku.
Everyone is so much exhausted. You feel like throwing away the suitcase.
Maana hayo maisha tulianza tayari na kuhukumiana tangu huko nyumbani.
Because that life, we began by condemning each other at home.
Shetani alituandama tayari tangu ile siku ya kwanza.
The devil was with us since the first day.
Kwa sababu ya laana,
Because of curses,
changamoto zilianza tayari tangu
challenges began.
kutoku vile vile missionary alivyohubiri, mnaoana msihukumiane haraka.
The way missionary preached, you're getting married, don't condemn each other very fast.
Mwenzako amefanya kitu unamhukumu tayari.
Your partner has done a thing, you condemn them.
Kwa nini amefanya hivi?
Why have they done this?
Na kwa nini amefanya hivi?
Why have they done this?
Tafuta kuelewa amefanya hivyo kwa nini.
Seek to know why they have done that.
Ndio nimewaambia mara nyingi, Roho anapofundisha wakati wa watu wanaoana, yale mafundisho huwa yanaangalia kesho yao.
That's what I've told you. When the Spirit teaches during marriage, those teachings are for their future.
Wengi wao hawayashiki, lakini mimi nayakumbuka mpaka kesho.
So many don't uphold. But I remember till tomorrow. You are getting married, don't be judging each other very fast.
Mnaoana, msiwe watu wa kuhukumiana haraka. Kila mmoja atafute kuelewa mwenzake, ametamka amemaanisha nini, amefanya jambo amemaanisha nini, badala ya kunyamaza na kuhukumu vile unavyoona huyu lazima, kwa nini amefanya hivi.
Let each and everyone understand each other. Whatever they have spoken, what they mean. They have done something, what does it mean? Instead of being quiet and judging just the way you want to.
Na ndio ulikuwa unyonge wangu na unyonge wetu sisi sote.
And that was my weakness and our weakness together.
Ile siku ya kwanza yenyewe tayari.
Just the first day,
Haya ni mgeni kwetu, ni ile hali ile
I'm just a visitor. Our home was just the way it was,
ya reserve,
the reserve area.
nyumba ya udongo.
It was a muddy house.
Haleluya. Na pa kuoga nua iko huko nyuma,
Hallelujah. And we had a bathroom just outside the muddy house,
huko shambani huko ndio ua la kuoga huko.
just at the farm.
La makanza tu imefunikwa hivi.
Just some leaves that were around it.
Ndio kwetu.
That's our home.
Haya.
Okay.
Haya, mharusi ameambiwa akaoge.
So the bride has been told to go take a shower.
Sasa mimi nikawa nawaza, na ni giza, hakuna taa, hakuna sipaki, lakini wenyewe tumezoea, hata hatuwazi utakanyaga nyoka, utakanyaga nini.
Now I was thinking, and it's very dark, there's no light, but we are very much used to it. We don't even think of stepping on a serpent or something.
Mimi wakati amezunguka huko nyuma, nami nikazunguka kidogo.
So when she had gone to the back, I also followed her.
Nikasimama kando hapo angalau asiogope.
At least I stand aside so that she doesn't fear.
Ikawa ni mwanzo tayari wa vita.
That was the beginning of our fight.
Sikujua mimi amewazaje.
I didn't know what she has thought of.
Kumbe tayari hapo ametia wrong.
Then that's when she had a wrong on that.
Najua baadaye changamoto zilianza.
I knew it later on. Then challenges began.
Ilikuweje uje unisimamie?
How was it you come and just stand before me?
Ulikuwa huniamini? Uliona ni nani hapo nyuma mimi nitafanya naye dhambi?
How comes you are not believing in me?
Mimi nia yangu ilikuwa nyingine yenyewe.
My mind was so different.
Ilikuweje uzunguke huko nyuma kuonyesha ulikuwa una imani na mimi?
How comes you came behind to watch me and you did not believe me?
Ulikuwa hunithamini kivipi? Hayo basi yanazuka, yanakuja sema wazi baada ya tumeumia changamoto nyingi maishani, hata kupoteza watoto.
So those things are said after we've had so much challenges until we lost our children.
Ndio nimekwambia changamoto ziko hapo.
That's how I've told you challenges are there.
Lengo mimi niseme huyu sio ubavu wangu, kwa nini aniwazie hivi?
It's for me to say, this is not my rib. How comes he's thinking of me in this way?
Lengo nami niwaze mengi,
So that I also think of so much.
na ndio ubavu wangu mpaka leo tunaishi pamoja na yeye.
And this is my rib. We are living together today.
Lakini lengo, changamoto ziliinuka.
But challenges are there.
Ndio wengi hamtaki changamoto.
That's why so many of you don't want challenges.
Wataka tayari uingie na mema, ndoa ianze na mema tu.
You want your marriage to be good all the way when you begin.
Hamtaki changamoto.
You don't want challenges.
Ndio mnamtenda Mungu dhambi.
That's why you're sinning against God.
Mimi nikanyamaza.
I just kept quiet.
Na hakulisema hapo hapo yeye siku hiyo.
And she didn't say there and then.
Niliona mtu tu hana amani tu tayari.
I just saw someone not having peace, just walking at home, not having peace.
Tunateremka tunarudi nyumbani, hana amani. Kumbe amecalculate, amecalculate, amecalculate.
She had made her own calculations here and there.
Amepiga mahesabu na kupata jibu.
She had made the calculations and got the answer.
Na sivyo kabisa ndani mwangu.
And that's not how it was in my heart.
Ni ugonjwa ni nini?
Is it sickness or what? No.
Naona mtu anatembea ni kama sanduku anataka kulitupa, hawezi kulibeba.
Someone was walking like they want to throw away the suitcase.
Lakini sasa kila mmoja naye bebe lake.
But everyone has to carry their own suitcase.
Haiwezekani kubeba mawili mtu mmoja.
We cannot carry one, two suitcases.
Nisaidie, nikusaidieje na mimi na langu na mimi.
How can I help you? And I already have my own luggage.
Basi hiyo ndio ikawa moja kwa moja changamoto moja kwa moja.
So that was the beginning of the challenge.
Mpaka kuingia kwa uzazi ni changamoto moja kwa moja.
Until we got to conceiving, it was still challenges.
Maana ule mwanzo ndio kitu muhimu sana, ule mwanzo.
Because the beginning is the very important thing.
Mwanzo wa maisha ndio kitu muhimu.
The beginning is very important.
Kwa nini hukuniamini?
How comes you didn't believe in me?
Sivyo.
That's not how it is.
Ndio changamoto ziko maishani.
So challenges are there in life.
Ili mimi niseme nilikosea.
So that I say, now I made a mistake.
Lakini na barua zangu nimezificha hapo.
But I had my letters that I had hid them somewhere.
Barua zangu za kuchumbiana ilikuwa nimeziweka
I had kept my engagement letters under the suitcase.
chini ya sanduku. Na ngoja tu.
I was just waiting.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini tunashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa mashauri mengi na counseling nyingi ya watu wa Mungu.
But we thank the God of our founder by so much counseling and a lot of counseling of the people of God.
Shetani huwezi kumshinda ukiwa peke yako.
You cannot overcome the devil all alone.
Ndio Mungu anasema katika Mithali, mji wenye mashauri mengi, taifa lenye mashauri mengi litashinda.
And the Lord says in Proverbs, a land of so much counseling, a nation with so much counseling will be firm.
Litasimama taifa hili. Lakini mtu apeke yake peke yake, tamaa zimekushinda huko peke yako.
But one who is all alone, you have a lust and you're all alone.
Huna angaa, ndugu njoo hapa, mimi nimeshindwa na hili, mawazo haya yamenishinda, nataka lakini siwezi.
You don't have a saying that I've been overcome by this, my thoughts have overcome me. I really want, but I'm unable.
Wasema nikisema hivyo nitaambiwa mimi sina imani.
When you say that, you'll be told you have faith.
Na je, imani unayo?
Do you really have the faith?
Hata ukafanya kujizuia usifanye dhambi, lakini ile tamaa iko, utakuja fanya.
You're just stopping yourself from sinning. But the lust is still there, you still do it.
Hata kama ni miaka 20 itapita hata 40.
Even though it's 20 or 40 years,
Wafanya kukiri kwamba umeshinda, lakini ile hamu iko.
you're just confessing that you've overcome, but you have the deed.
Hata ukakaa miaka 40 utakuja fanya siku.
Even though you stay for 40 years, you still come and do it.
Maana ule moyo ndio Mungu anaoangalia.
Because God looks at your heart.
Ile tamaa iko hapo ndani hapo.
The lust that is in you, you have not been overcome by the Lord Jesus.
Hujashindiwa na Bwana Yesu, umefanya kujishindia wewe.
You have just overcome it on your own.
Sitafanya maana nimeokoka.
I'll not do it because I'm saved.
Lakini hapa ndani ya moyo hapa ile tamaa iko, kule kufanya kuko, unafanya kujiweza mwenyewe.
But in your heart, you have the lust. What you want to do, it's there. You are just being able to do it on your own.
Kama Paulo alivyosema, kila mmoja na uweze mwili wake mwenyewe,
Just like Paul said, let everyone be able to.
na wewe huuwezi mwili mwenyewe.
You cannot be able to do it on your own.
Lakini Paulo alisema kila mtu na uweze mwili wake mwenyewe katika heshima na utakatifu.
But Paul says, let everyone be able to do their body in respect and honor.
Na mwili wako huuwezi mwenyewe.
But you cannot be able to do it on your own.
Tunauweza katika Bwana Yesu.
We can overcome in the Lord Jesus.
Huwezi mwenyewe.
You cannot be able to do it on your own.
Wengi mnaishi kwa kuuweza mwenyewe.
So many of you want to do it on your own.
Ndio maana unajikuta kesho umeanguka mabayani.
That's why when it comes tomorrow, you are all overcome.
Umuombe Mungu akufanye kukuwezesha, akuponye ile tamaa, ule uzuri moyoni.
Let's pray to God to enable you, to heal you from the lust, all the beauty in your heart.
Hata ukakaa miaka 50 utakuja fanya kesho.
Even though you stay for 50 years, you'll come do it.
Maana pale ndani ya moyo nia iko, na nia ikiweko hukubalika kwa kule kutenda nao.
Because in your heart, you have the mind. And once the mind is there, then you will do it.
Hata ukakataa utakuja fanya.
Even though you refuse, you'll still do it.
Umuombe Bwana akutakase.
Pray to God to cleanse you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio changamoto ziko.
That's why I say challenges are there.
Changamoto ndio zikaanza hivyo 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 hivyo.
Challenges began.
Nyingi nyingi nyingi.
So many challenges.
Katika uzazi changamoto.
In the conceiving part and everything.
Changamoto nyingi.
So many challenges. So many.
Lengo huyo afunganye aende kwao, mimi nami niseme kwanza nilitaka kuishi kama Paulo.
So that for my wife to go away, that's why I say I wanted to live like Paul.
Missionary ndiye aliniambia wangoja nini Rimba.
Missionary is the one who asked me, what are you waiting for?
Mimi nilikuwa nataka kuishi kama Paulo.
I wanted to stay like Paul.
Na changamoto hizo zote zilikuwa zinanifuata, lengo nifikie mahali niseme ni tabu gani hii?
And all those challenges, they are following me up so that I come and say, which kind of problem is this?
Mimi sikutaka kuoa, aende kwao.
I didn't want to marry. Let her go to her home.
Lakini mimi nikawa na kifungu changu hapo.
But I had my verse together The challenges, the Lord enabled me.
Pamoja na changamoto hizo, Bwana akanisaidia, nikawa nikisoma kila saa Mithali, apataye mke anapata kitu chema, anajipatia kibali kwa Bwana.
I used to read Proverbs every time. Once you get a wife, you get a good thing. And you've got the goodness in God.
Basi nilikuwa narudia hiyo kifungu kila saa, apataye mke anapata kitu chema,
So I was repeating it every time. Whoever gets a wife gets a good thing.
tena amejipatia kibali kwa Bwana Mungu.
And they've got a favor in the Lord God.
Hizi changamoto zitaisha,
These challenges will go to an end.
zitaisha, zitaisha, zitaisha.
They'll come to an end. They'll come to an end. They will come to an end.
Nashukuru Mungu alinisaidia kuamini,
I thank God who enabled me.
hakunipa kukata tamaa.
He didn't give me to despair.
Amen.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa anaona amani ile kesho.
So the Lord was seeing that peace tomorrow.
Leo tumetulia, tunaimba imo nguvu nguvu damni mwa Yesu.
Today we are relaxed. We are singing that there is power.
Lakini hizo changamoto maishani hizo za kunywa kikombe cha kahawa kila siku paka hapo mahali pakawa peusi,
But those challenges in life of taking black tea that made the cup to turn color.
hata ukishika hicho kikombe
So when you take the cup,
hata omo ilikuwa haisafishi hapo mahali,
even the detergent couldn't clean the cup.
maana ni kahawa, maziwa itoke wapi?
Where will the milk come from?
Ni kahawa, kahawa.
It's just the black tea, black tea and coffee.
Maana hata anafanya kuitoa nyumbani huko ya kufanya kutengenezwa homemade kahawa.
Because I used to take it from our home. Just a homemade coffee.
Sasa ule mdomo pale unauweka kwa kikombe,
So where you place your lips when you're drinking the coffee, you make sure that you aim at that place.
unahakikisha umeweka hapo hapo kila siku, maana ukibadilisha pengine patakuwa peusi,
Because when you change to another direction, it will change in color.
maana hiyo maziwa itatoka wapi?
So where will the milk come from?
Lakini pamoja na changamoto hizo, najua mwana wa watu huyu ametoka kwa maziwa, ametoka kwa ng'ombe, amekuja kwa mtu wa laana ambaye alitoka kukavu.
But together with all those challenges, I know this child has gone out of the milk area and get out from the cattle area and come to someone who is cursed, who came from a very dry place.
Mimi nikawa namsikitikia sana, hey Mungu, inatesa mwana wa watu.
I was really pitying her. Why am I making her suffer?
Mimi nilikuwa nikasikitika, natesa mwana wa watu.
I used to be so sorrowful. I'm making someone to be sorrowful.
Alitoka kwa maziwa, mimi amekuja kwa mtu wa laana.
She came out from the milk area and came to someone who is cursed, who cursed his father and the cashew nuts to dry up.
Aliyelani baba, mikorosho yake ikauke. Basi nilikuwa nikitoka machozi mimi.
So I used to cry.
Lakini aliyeniambia ni wewe ni missionary.
But the one who told me to marry is missionary.
Sisemi alifanya makosa.
I didn't say that he made a mistake.
Kule kutaka kwangu niishi kama Paulo kulikuwa ni kwangu huko.
The way I wanted to live like Paul, that was my own thinking.
Lakini nikaamini lile la missionary hilo ndio lilikuwa la Mungu.
But I believe that of missionary, that was of God.
Basi nikawa nikiomba hivi.
So I used to pray.
Mimi nilikuwa nikaomba, hey, baba missionary, hata hayo ameenda mbinguni.
I used to pray when you told me to marry so that I see these challenges.
Hivi uliniambia nioe, nione changamoto hizi. Nilikuwa nikaomba mimi, hey, baba missionary na Mungu wako aliyekuongoza nioe.
I used to pray, oh missionary and our God who led you to marry, you led me to marry so that to see these problems, to see these troubles in marriage.
Uliniongoza nioe, nione tabu hizi, nione mashaka haya katika ndoa na tabu hizi.
And these problems,
Hapana, najua sivyo.
I know that's not how it is.
Wewe uliniongoza kuoa ili nione mema kwa Mungu wako.
You led me to marriage so that I see God in God.
Haya ninayaona ni dhambi zangu Baba.
What I'm seeing is just my sins.
Nisamehe Mungu.
Forgive me, God.
Nisamehe Mungu wa missionary.
Forgive me, God of missionary.
Nisamehe.
Forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Najua mtumishi wako hakuniongoza mabayani.
I know your servant has not led me to bad.
Ulimuongoza wewe.
You led him.
Nilikuwa nikaomba hivyo mimi.
That's how I used to pray.
Kama ambaye ninamuona namwambia uliniongoza kuoa nipate shabu.
It's like I was looking at him saying that you led me to marry to see problems, but I know you didn't lead me to get problems.
Lakini najua hukuniongoza nipate tabu. Uliniombea niwe na amani na ndoa ya amani.
You prayed for me to have peace and a good marriage.
Haya yote ni dhambi zangu.
All this is my sins.
Changamoto, changamoto.
The challenges, challenges,
Lakini katika changamoto hizo namkiri Mungu wa ni Mungu wa kuokoa.
but together the challenges, I was confessing that the God of is a God who saves.
Ndio leo Mungu
That's why today,
akaanza kazi 2003.
he began the work in 2013.
Nimetuma Malindi, mchungaji amehubiri, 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 taa kuzimika, laana ulifanya mtu aishi maisha ambayo ni fukara kabisa, maana ulilani wazazi.
I was sent to Malindi. The shepherd has really preached and preached and really preached that the light would go off. Curses enables one to live a life that is very poor because you cursed your parents.
Nilipata toba tangu huko,
I got repentance since then.
ndani mwangu kuliumbika toba.
Repentance was created in me.
Niliporudi huko nikaambiwa kuna ng'ombe yako ya maziwa.
So when I went back, I was told, now this is your cattle here.
Ah, ng'ombe ya maziwa eh.
I'm milking cattle.
Nami katika changamoto hizo zote
Now, together with all those challenges,
Tumekunywa kahawa hata vikombe ni vimekuwa vyeusi.
We had taken coffee that the cups had turned color.
Lakini kwa kule kumtakia,
But together with all that I wanted for her, I used to tell her one day,
nilikuwa nikamwambia siku moja utageuka, utazunguka nyuma ya kanyumba ketu ukamue.
you'll be going round to milk a cow behind our house.
Namwambia hivyo, siku moja isiyojulikana aijuaye ni Mungu wa mwanzilishi, utazunguka nyuma ya nyumba na ukamue ng'ombe maziwa.
I was telling her that one day, that is not known. The one who knows is the God of our founder. You'll go behind your homestead and you milk your own cattle.
Anasema enda kazini kanisani.
And she'll just tell me, just go to church and work.
Maana hayo nayazungumza basi yatafika lini na ni lini?
Because whatever you're speaking, when will they come to pass?
Hiyo hali iliyoko hiyo
With the condition that we're in, it's a very long way.
ni kilomita nyingi. Lakini naongea hivyo kwa imani na kwa kule kumtakia.
But I'm talking that way in faith. And by wanting it for her, one day, you'll go behind your homestead and milk.
Siku moja utazunguka nyuma ya nyumba ukamue. Anasema achana nayo, tumekunywa uji, enda kazini kanisani.
He said, we've already eaten porridge, just go your way to church and work.
Hayo yawache hayo.
Just leave out all that.
Oh, haya.
Okay.
Kumbe ukimtakia mtu mema.
So when you want goodness for somebody, missionary taught me one day.
Missionary akanifundisha siku moja, baba missionary. Nilikuwa nimeoana na dada yule.
I had married my wife.
Mimi nimelelewa kule kwetu.
I was brought up at our home.
Miaka yote sifunikwi umbu, tangu uchanga mpaka nimekomaa.
I never used to cover myself from mosquitoes.
Mwili wangu umekuwa umbu proof.
My body was somehow not,
Hata akauma sifuri mahali.
even though they bite me, I never get a swelling.
Hata wakauma 100 sifuri mahali.
Even though 100 of them bite me, I never swell.
Tumeoana na yeye, Mariakani imejaa umbu, mimi sizisikii.
So we had got married, and Mariakani is full of mosquitoes.
Yeye halali anasema ndugu umbu, namwambia ziko wapi umbu hapa?
But she tells me we have mosquitoes, but I ask her, where are they?
Wala umbu ziko wapi?
So where are the mosquitoes?
Mimi sikulala, hukulala, mimi nimelala mimi.
You didn't sleep. I slept, of course.
Hata nikikesha macho ni asima, lakini umbu hazinifanyi nikose usingizi.
If you see me awake, it's because of asthma, but not the mosquitoes.
Hata zikavuma 1000, oh, hata hiyo sauti sisikii mimi.
Even though there are 1,000 of them, I never even hear their sound.
Maana umbu proof.
Because
Malaria itoke wapi?
where will the malaria come from?
Utashikwa na malaria maana wewe mwenyewe una hofu. Malaria ishike mtu ambaye anaamini Mungu, haishiki.
How does malaria get to someone who fears God?
Na sikushikwa na malaria.
So I never got malaria because I didn't have that fear.
Maana hofu hiyo sikuwa nayo. Hata zivume, na mnajua Mariakani vile na umbu nyingi.
No matter how they are, and you know how Mariakani is with so much mosquitoes, I never used to get malaria because of mosquitoes.
Nilikuwa sishikwi na umbu kwa sababu ya maumbu. Yeye anakesha macho kungunguta.
She'll be awake the whole night.
Hata akiniambia nimekesha, namwambia pole.
When she tells me she has been awake the whole night, I tell her, I'm really sorry.
Sina mzigo wa kutafuta neti, maana umbu kwanza siko wapi?
I didn't have the burden of getting a mosquito net because where are they?
Lakini missionary akaniita.
But missionary called me.
Nikajua amesikia kilio hicho.
I knew that he's heard that cry.
Akaja akanifusha akaniambia, ndugu, ukipenda mtu,
He came and taught me and told me, brother, when you love someone,
mtu yoyote yule ukimpenda na amekuomba kitu na huna, lakini kwa sababu wamtakia, ukimwomba Mungu atafanya mlango.
anyone that you love, and he has borrowed you something and you don't have, but because you want it for them, now pray and God will make a way out.
Ukipenda mtu
When you love somebody
na umtakie kitu, hata wewe hukioni cha maana, lakini yeye anataka.
and you wish something for them, you don't see important, but she wants it.
Hata huna uwezo wa fedha nini, lakini ukimtakia mtu kitu, waomba ili yeye apate,
You don't have the ability and the money, but when you want something for somebody and you pray for somebody else to get, God will make a way out.
Mungu atafanya mlango. Unasikia?
Do you hear? Yes, I hear.
Haya.
Okay.
Basi nikasema mimi niko umbu proof, lakini mwenzangu yeye anakesha kuumwa na umbu.
Then I said, okay, I cannot be able to be beaten, but my partner stays all night getting beaten.
Na hata akisema ameumwa, mimi sina mzigo.
But when she says she's beaten, I don't have that burden because I don't have the ability to get a net.
Kumbe ndio uwezo wa neti sipati. Kasema yeye Mungu nisaidie.
Then I said, oh God, help me.
Nikaona mlango umefanyika, nikanunua neti kwa ajili ya yeye.
And I saw a way out and I bought a mosquito net because of her.
Nikaona mlango umefanyika, nimebarikiwa hela zinatosha neti ndani na mfuko wa unga.
And I saw a way out. I had been given some money, blessed with some money that was enough for the mosquito net and a packet of maize meal, and I bought the mosquito net.
Nikaenda kununua neti nikaleta. Wewe mwanaume ndani ya nyumba, lakini haja za mke waona ni mzigo.
You're a man in the house, but the needs of your wife, you see, it's a burden.
Akisema ndugu kiatu wasikia kusumbuliwa, Mungu hatafanya njia.
When she says, husband, you feel you're so much disturbed. God will not make a way out.
Lakini ukipenda mtu,
But when you love somebody, you don't have anything, but you want something for them.
huna kitu lakini umtakie, ukimwomba Mungu atafanya mlango.
When you pray to God, He'll make a way out.
Nikaliona hilo likatimia.
And I saw that.
Tena akafanya mlango wa ng'ombe.
And he made a way out for a cattle as well.
Kweli akazunguka nyuma ya nyumba akakamua.
So she went behind the homestead and she really milked.
Mwaka huo 2003 nikaenda Malindi huko.
Until I went to Malindi after the crusade.
Baada ya mkutano mwezi wa 9. Kijana mmoja akasema na ng'ombe yako.
One brother said, I have your cattle.
Mchungaji akasema ng'ombe ndugu.
And the shepherd of the Lord said, a cattle, come and make a place so that you go, we give you a vehicle, you go pick it.
njoo utengeneze mahali tukupe gari ukaichukue. Tukakamua, tukanywa maziwa,
You milked, and we drank milk,
tukasomesha watoto.
and we educated our children.
Ng'ombe moja ilisomesha watoto.
One cattle educated, one cattle that you secure it very well, just one of it.
Ng'ombe tu moja ya maziwa na uitunze. Ng'ombe moja tu. Tukawa tunapeleka mahali tunapokea kwa mwezi,
We used to take somewhere and receive after a month.
tunakunywa,
We drink.
ikazaa tukauza, ikazaa tena tukauza mwana ndume, ikazaa tukaendelea kufuga
It got other calves. Then we sold them and got a calf. Then we continued with it
mpaka niko Kisumu.
until when I was in Kisumu,
Fees zimelemea sasa.
when fees was a burden to us.
Akanambia nauza hii iliyobaki.
And she told me, I'm selling what is remaining.
Nauza maana watoto wamefukuzwa.
I'm selling because our child has been chased out of school.
Unauza tena?
You're selling it off?
Sasa utakunywa? Nauza.
So what will you drink? No, I'm selling it.
Akauza sijui 40,000.
I think she sold it for 40,000 shillings.
Sijui ilikuwa 30 ile.
I think 30 or 40.
Tukalipa karo.
And then we paid for the school fees.
Mradi wa ng'ombe tukaufisha.
And we stopped rearing the cattle.
Leo nina ng'ombe zimerudi.
Today I have so much cattle, they have all come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nilikuwa nikachunga ng'ombe za nyanya na mbuzi za nyanya.
So I used to take care of the cattle of my grandparents, my grandma.
Nyanya yangu mzaa mama alikuwa anafuga mbuzi nyingi.
She used to rear a lot of cattle.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ninyi hamtaki changamoto.
Therefore, you don't want challenges.
Changamoto mara nyingine zinakuja, ni Mungu anakupika kwa ajili ya mazuri kesho, au ni Mungu anataka kukupandisha daraja lingine la imani, au ni Mungu anataka kukupa madaraka kesho,
Challenges normally come at times. It's God preparing you for good. Or God wants to take you to a higher rank. Or God wants to give you a rank tomorrow.
ili ujue watu hata wakifika huko huwa wamepitia kwa yapi,
So that you see, you know people, when you reach there, you know what you've gone through.
uje uweze kutia moyo watu wenye changamoto
So that you can encourage those who have challenges
katika biashara.
in business.
Haleluya.
Hallelujah.